بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا حمدا وأشكره شكرا شكرا، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. معشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, tunaendelea na durusu zetu hizi za tawdhih, durusi za kuweka wazi, durusi za kuelekezana, kwa sababu kama ulivyoona kwamba ndugu zetu wanapenda kuzungumza mambo pasi ni kujua uhakika wake, na jambo hili ni jambo baya sana, kama unavyojua Qur'ani ilivyosema kwamba wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kwamba usifate jambo ambalo kwamba huna ilmu nalo. Na katika aya nyingine zikaonyesha kwamba kusema kitu ambacho kwamba huna ilmu nacho ni katika mambo mabaya ambayo kwamba atamweka mtu katika makazi mabaya huko tunakokwenda, kwamba haya ni katika jumla ya amali za sheitani. Kwa hivyo ndugu zetu, kwanza kabla ya kusema kitu ni muhimu kwanza wawe wanafahamu vizuri, kama nilivyosisitiza katika klipu hizi, kwa kusoma vizuri na kufahamu vitabu vya wale ambao kwamba wanataka kuwapinga na kuwauliza wenyewe baadhi ya mambo ambayo kwamba yatawatatiza. Sasa katika darasa hizi mwisho mwisho, usisahau kwamba tunazungumzia ukafirishaji ambao kwamba umo katika madhehebu ya Kiwahabi. Tulianza na katika stage ya kwanza ambayo kwamba iliwakilishwa na zama za al-Imam Ahmed bin Hanbali, namna gani alikafirisha watu ambao kwamba hawakubaliani naye katika baadhi ya mambo ya itikadi. Tukaona vile vile Ibn al-Qayyim nini kakisema kuhusu Waislamu wengine ambao kwamba hana itikadi zake. Leo tuangalie kidogo habari za mwanaharakati wa mwisho na imamu wa mwisho katika maimamu haraka, Muhammad bin Abdul Wahhab. Mtu huyu alipokuja aliendeleza kazi ya kukafirisha watu Waislamu, na akawaua na akawapora mali zao. Pamoja na yote hayo, hakuwa yeye mwanachuoni, hakuwa na ilmu ya fiqhi, hakuwa na ilmu ya sunna, kama alivyoshuhudia Al-Albani kwamba huyu hakuwa mtaalam katika masala ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, pamoja na hayo yote Muhammad bin Abdul Wahhab alifanya kitu gani? Kama nilivyosema kwamba aliwaua Waislamu kwa sababu hawakubaliani naye katika utawala wake na akawapora mali zao. Sasa basi, cha kufahamu ni kwamba katika Uislamu ikiwa kuna imamu mwadilifu kachaguliwa na wanavyuoni, imamu huyo haifai kumpinga. Muhammad bin Abdul Wahhab hakufikia daraja hiyo, kwa sababu wengi waliomtii walimtii kwa nguvu za bunduki na upanga. Lakini tujalie kwamba na yeye ni mwanachuoni au na yeye kachaguliwa na wanavyuoni, tujalie ni hivyo, na kwamba yeye akaendesha kwa mujibu wa sharia, yote tujalie hayo, na wakatokea watu wenye kumpinga, ni kwamba watu hao wanafaa kuuliwa ama warejee katika haki au wapigwe vita mpaka wafe. Sawa, hilo lipo. Lakini amepata wapi katika sharia ya Muhammad kwamba mtu ambaye kwamba ni baghi, mtu ambaye kwamba amemwasi imamu wa Waislamu wa dola, kwamba ananyang'anywa mali yake? Kunyang'anywa mali yake manake ni kwanza uwe umempa hukumu ya washirikina, Ile mtu umemhukumu kwamba si Muislamu kabisa, kwa hivyo ni halali damu yake na ni halali damu yake na ni halali mali yake. Kwa hivyo utaona kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab amewakafirisha watu kufuru shirki kwa kuwaua na kuwanyang'anya mali zao. Yeye kawakafirisha kimatendo. Sasa naomba kidogo nikusomee katika kitabu hichi Unwanul Majd fi Tarikh Najd cha mtunzi au mtungaji wa Kihambali wa Kiwahabi wao wenyewe, anaitwa Uthman bin Bishr An-Najdi Al-Hanbali. Katika ukurasa wa 15 wa kitabu chake hicho, kitabu ninacho mkononi hapa, anasema maneno yafuatayo. Anasema thumma amara ash-shaykh bil jihadi wa haddahum alayhi famtathalu. Kisha shekhe ni Muhammad bin Abdul Wahhab akaamrisha kwamba pafanywe jihadi na akawahimiza watu juu ya hilo, nao wakatekeleza amri yake. Mwelezaji akenda mpaka akasema faagharu adhunnuhu ala ba'd al-a'rabi faghanimu waraja'u salimin. Basi wakawavamia, nadhani walikuwa ni baadhi ya mabedui, wakarejea wakachukua ngawira mali za watu na wakarejea kwa salama. Halafu katika ukurasa wa 46 wa kitabu hicho, quotation hizi nyingi sana ziko sehemu tofauti nyingi sana. Kitabu hicho ukisoma utaona maajabu kwamba wameua watu, wamechukua mali zao, wamewateka nyara wanawake na watoto wadogo. Yote hayo ni mambo ambayo kwamba mtu ambaye kwamba ni Muislamu hafanyiwi, hata ikiwa yeye ni baghi, akiwa ni rebel, huwezi kumfanyia kitu kama hicho katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo so hivyo tu, mpaka mitende wakaikata. Ufisadi kama huu ambao kwamba kafanya Muhammad bin Abdul Wahhab anaitwa Sheikhul Islam. Na yote kama ninavyokuambia yametokana kwamba kwanza wale watu waliwakafirisha kwamba wao si Waislamu. Katika ukurasa huo wa 46 alipokuwa anataja matukio yaliyotokea mwaka 1176, anasema wafiha sara Abdul Aziz rahimahullah biljuyushi almansura ila al-Ahsa ila an qala wa qatala minhum rijalan kathira nahwa as-70 rajula wa akhadhu amwalan kathira. Basi hapo aliua watu wengi kiasi cha watu 70. Kwanza anasema kwamba katika mwaka huo Abdul Aziz akaondoka na jeshi lake hilo ambalo kwamba ni lenye kupata ushindi katika, akaenda mpaka katika mji wa Al-Ahsa. Al-Ahsa ndio hii tunaita Hufufu, ambao kwamba iko karibu na Imarati, mipaka Imarati huko. Basi huko akapiga kambi yake mwenyewe huko na akawaua watu wengi kiasi cha watu 70 na wakachukua mali zao. Hivyo ndivyo Muhammad bin Abdul Wahhab aliofanya. Katika sehemu nyingine ya kitabu hicho utakuta kwamba alikuwa anakwenda sehemu anapiga kambi, analetewa watu wengine na anayetaka anamuua, alikuwa hataki anamwachia. Hivyo ndo hali ilivyokuwa, yote yamo katika kitabu hicho. Kwa hivyo kuwaua Waislamu na ukachukua mali zao ni far'un ya takfir, bali ni aslun vile vile ya kuwakafirisha. Huwezi kuchukua mali zao kuwaua na kuchukua mali zao mpaka kwanza useme kwamba hawa ni makafiri, wakafiri washirikina. Swali shekhe muhusika, ni nani ambaye kwamba anakafirisha Waislamu? Je, ni maibadhi au ni nyie ambao kwamba mnajiita Ahlu Sunna wal Jamaa, yani mawahabi? Maana yake ndugu zetu mawahabi wameng'ang'ania jina hilo kwamba wao ndo Ahlu Sunna wal Jamaa. Sunna yenyewe si hatuioni, Wanadhania sunna yenyewe ni kutukana watu ndio sunna. Wanadhania sunna yenyewe ni kumfananisha Mungu na kiumbe. Wanadhania ndio sunna yenyewe hiyo. Sasa au sunna yenyewe wanadhania mtu akusema maulidi bid'a, khidma bid'a, ndio kushakuwa halu sunna. Sunna shekhe ni akhlaq, sunna ni adabu, sunna mambo mengi mpaka wewe kweli unafuata sunna, si kujiita tu. Sasa baada hayo linganisha sasa na msimamo wa maibadhi katika fiqh yao na wanapokumbana na adui wao muamala wao unakuwa namna gani. Al-Imam Salimi rahimahullahu ta'ala anatuambia maneno haya: wa malu ahli al-baghi la yahillu wa in yakun qaumun lahu istahallu khawarijun ghalat wa sarat mariqa min diniha sufriyatun azariqa fahakamu bihukmi almushrikina jahalan ala bughati almuslimina, kwamba mali ya mtu ambaye kwamba ni mwasimamu, mali ya watu ambao kwamba ni rebels, basi mali yao si halali, hata kama kuna watu ambao kwamba wamehalalisha. Watu hao ni makhawarij ambao kwamba walikuwa wamevuka mipaka wakatoka katika dini. Ni nani? Ni hawa watu walikuwa kutoka Sufuria na Azarika, ambao kwamba fahakamu bihukmi almushrikina, wamewahukumu watu kwa hukumu za kwamba wao ni mushrikina, sio Waislamu kabisa. Wakawahukumu nani? Jahalan ala bughati almuslimina, kwa ujinga wao wamehukumu hukumu hizo watu ambao kwamba ni waasi katika Waislamu. Sasa tofautisha msimamo wa kibadhi na matendo ya imamu wenu. Maibadhi kwao mtu huyo anakuwa si mushrik ambaye kwamba kamuasi nani? Kamuasi imamu. Kwa hivyo hawezi kupewa hukumu za washirikina ambao kwamba si Waislamu kabisa. Hawezi kufanywa yeye ni sawa na Abu Jehel na Abu Lahabi na Mkristo na Myahudi na wengineo. Sasa baada hayo Alimamu Salmi akatoa hoja juu ya hukumu hii. Hoja yake aliyotoa ni ipi? Anasema walam yakun, katoa nyingi, lakini kwa mfano mmoja anasema walam yakun ghanmun biyaumi aljamali wa yaumi siffin wa sabyun min Ali. Katika vita vya siku ya Jamal ambapo kwamba Alimamu Ali alipigana kina Talha na wenzake, basi Alimamu Ali hakuchukua ngawira, hapakuwa na ngawira siku hiyo. Hal kadhalika siku ya vita vya Siffin Imamu Ali hakuchukua vita, hakuchukua ngawira vile vile. Yani baada ya kuwapiga akawashinda, hakuwanyang'anya walivyokuwa navyo, hakuwanyang'anya mali zao. Ina maana kwamba mwenendo wa salaf ndio huu. Sasa wewe unaniambia kwamba unafuata mwenendo wa salaf, kwamba wewe ni salafi, wewe salafi, lakini imamu wako anafanya haya mambo ambayo kwamba ni kinyume na vile walifanya salafu saleh. Halafu vile vile katika hapa utakuta kuna jawabu yake huyu bwana aliyosema kwamba sisi tunawakafirisha hawa alimamu Ali si Waislamu kabisa, na maneno kama hayo akayasema bwana mwingine wa Tanga alipopelekewa swali na wanafunzi wake, akasema mushkila sisi kwamba si kwamba ibadhi wanawalaumu masahaba au wanatukana masahaba, wanawakafirisha shekhe, wanawakafirisha masahaba. Alimamu Salmi, Nuruddin Salmi, katika kitabu chake As-Siyar wal Jawabat amesema kwamba Imamu Ali kakufuru. Tumemwambia kwanza kwamba Alimamu Salmi hana kitabu ambacho kwamba kinaitwa As-Siyar wal Jawabat. Nadhani kakusudia Al-Jawabat labda pengine, au kasikia tu yeye, kaona quotation pengine kasikia kachanganya As-Siyar wal Jawabat. Imam Salmi ana kitabu kinaitwa Al-Jawabat, sio Siyar wal Jawabat. As-Siyar wal Jawabat ni kitabu ambacho kwamba kinakusanya tarikh na sira na rasail za wanavyuoni wa kibadhi wa awali na maimamu wao. Al-Imam Salmi ni katika wanavyuoni mwisho mwisho mutaakhirin, lakini labda kakusudia ukasikia yeye kwamba Al-Jawabat akasema As-Siyar wal Jawabat. Lakini kama nilivyosherehesha katika dursi hizi, Maibadhi wanalitumia neno hili kufuru kwa maana gani? Nafikiri hilo limefahamika vizuri. Halafu maana ambayo kwamba wanaitumia wao ni maana ya kisheria, kwa maana kwamba imo katika Qur'ani, imo katika Sunna, imo katika makubaliano ya wanavyuoni wote takriban, bali wote, hakuna mushkila katika hilo. Yaani wanapoitumia kufur wakamnasibisha nayo mtu ambaye kwamba ni Muislamu, wanamaanisha kitu gani? Tusivamie vamie tu na tukawasemea watu vitu kinyume na wenyewe wanavyosema. Ni masulia haya, tutaulizwa siku ya Kiyama, kwa sababu kwanza umewadhulumu watu, umewapakazia uovu ambao kwamba sivyo wanavyosema wao. Kwa hivyo lazima tuwe waadilifu, lazima tuwe wa kweli. Sasa halikadhalika, baada ya hapo Alimamu Nuruddin Salmi akasema haya kuhusu mtu ambaye kwamba ni baghi, akasema fa in aba fa innahu yuqatalu wa tuqta'u al-asbabu wal wasailu min ghairi an yughnama maluhu wala tusba dhararihi fa kullun hudila. Min ghairi an yughnama maluhu wala tusba dhararihi fa kullun hudila. Anasema kwamba huyu mtu ambaye kwamba ni baghi, mtu ambaye kwamba amekwenda kinyume na dola ya Kiislamu, imamu wa Islamu aliochaguliwa na wanavyuoni na anaendesha kwa uadilifu, basi yeye atatakiwa arudi katika haki kwa atampinga. Haikuwa hakutaka, basi anapigwa vita na njia zake zote za kupata nguvu zile njia zake zote zile zinakatwa, lakini pasi na kuchukuliwa mali yake kwamba ni ngawira. Min ghairi an yughna maluhu wala. Hal kadhalika watoto wake hawatekwi nyara. Yote hayo hudhira, yote hayo munia, yamekatazwa, hayakubaliki. Hayo ndio mafunzo ya kiibadhi na ndio mafunzo ya madhehebu nyingine. Lakini imamu wenu Muhammad bin Abdul Wahhab aliwaua watu bila haki kwa sababu anampinga yeye, na yeye hakuwa ni mtu, hakuwa ni imamu wa maana, hakuwa chochote kwa lolote, ni kutaka dunia tu na utawala. Halafu si hivyo tu, baada ya kuwaua akawanyang'anya mali zao, na katika hili na maana aliwakufurisha kufuru shirki, ndio maana yake. Halafu sasa linganisha na muamala wa kiibadhi wa madhehebu ya kibadhi katika nchi tofauti, katika tarehe zao mahala tofauti, ambapo kwamba walikutana maadui zao wakapigana nao, walikuwa hawataaddi, hawamfanyii mtu uadui akavuka mipaka. Historia imo katika vitabu vyao, katika vitabu vya wasiokuwa wao, vitabu vya Kisuni utayakuta. Kwa mfano Al-Imamu Abu Hamza Ash-Shari radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alipokutana na waasi na madhalimu Bani Umayya katika vita. Bani Umayya walikuwa madhalim, hilo linajulikana, na Uislamu umeanza kupata tabu kwa sababu ya wao kwa kutaka dunia, ufalme. Kuanzia Imamu wa Muawiya ambaye kwamba ndugu yetu wanasema, je, huyu Sawafi amepata kutaja mema ya Muawiya? Amepata kutaja mema ya fulani na fulani? Mema gani ya Muawiya aliyofanya mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza katika riwaya sahihi, halafu jamaa wakaizungusha wakailetea taawili nyingine ambayo kwamba hata ingia akilini. Tutafika huko, hatujafika bado, na tutazinukuu. Riwaya gani ambayo Muawiya gani wa kumsifu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba katika hadithi ambayo kwamba ina sanadi sahihi. Hata Ibn Taymiyyah kwa anaipinga, Ibn Taymiyyah ndo kazi yake, kila kitu ambacho kwamba hakitaki anapinga tu yeye, mpaka akaipinga hadithi man kuntu maulahu fa ali maulahu. Albani akamrudi kwamba hadithi hii ni sahihi na imepokewa katika njia nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anataka kupinga Mashia, wala hakuna munasaba wote baina ya kupinga Mashia na hadithi hii. Kwa hivyo yeye alikuwa anakataa anachokitaka kwa matamanio yake na anaikubali anachokitaka kwa matamanio yake. Yeye ilikuwa Muawiya kwake ni mtu adhim jiddan, lakini hadithi ya Mtume iko wazi na ni hadithi na sahihi. Mtume sallam anasema kwamba Ataingia mtu hapa sasa hivi katika matukio haya, katika njia hii ataingia mtu ambaye kwamba atakufa si katika mila yangu, na katika riwaya nyingine atakufa si katika suna yangu. Tutafika kuielezea hadithi hii inshallah katika sehemu nyingine. Na hapo baada hapo akaingia Muawiya. Hadithi hii atakuhitaji hawahitaji. Mimi nimekaa siku nyingi nadhania hadithi hii, nilikuwa nadhania kwamba ni maneno tu ya mwanachuoni mmoja aliyosema katika walimu wa Bukhari kwamba Muawiya kafa si katika sunna ya Mtume, katika walimu wa Bukhari. Kwa hivyo sikujua, siku nyingi nilikuwa sijui kama ni kuna hadithi hii, mpaka nikaigundua baadaye kwamba kumbe ni hadithi, lakini watu hawaisemi. Si hivyo tu, baadhi ya vitabu vingine nilivyorejea ambavyo kwamba hadithi hii ilitakiwa iwemo, nikakuta vitabu vile vimefanywa tahqiqi na nani, Silafi katika Tabarani al-Kubra hii, katika nini Al-Mu'jam al-Kabir ya Tabarani iliyofanywa tahqiqi na Silafi, nikakuta haimo. Na hadithi imenukuliwa kutoka Tabarani na watu wengine waliotangulia kina Al-Haythami katika Majma' az-Zawaid, lakini humu haimo. Sasa sikujua haimo kwamba kopi zimepotea, hakuzipata kopi zenye kwa hadithi hiyo, au haimo kwamba wameitoa. Lakini mambo kama hayo wanayo mengi wao. Sasa Abu Hamza Tishari, imamu wa Kibadhi, alipokutana na hao Bani Umayya hao katika vita, alifanya nini? Mambo haya ninayokutajia yamo katika kitabu cha Al-Baladhuri, Ansabu al-Ashraf, utayakuta nadhania pia katika Tarikh ya Tabari. Sasa hivi siku hadhir vizuri, siku prepare nikaweza kukutajia ukurasa na chapa, lakini humo aliwaambia wafuasi wake maneno haya. Jeshi na jeshi limekutana, aliwaambia kufu anhum wala tabda'uhum bilqitali hatta yabda'ukum, jizuieni, zuieni silaha zao kutokana na wao, musiwaanze kuwapiga mpaka wao waanze wao kukupigeni. Halafu Al-Baladhuri akasema kwamba walipoanza wale kambi ya Bani Umayya, wale majeshi yake walipoanza kuwapiga vita hawa, kurusha silaha zao, mishare yao, na wakampata mmoja katika hawa watu wa Bani watu wa al-Imam Abu Hamza Tishari. Hapo ndio akamwambia dunakumul an au sha'nukumul an faqad halla qitaluhum, sasa ingieni kazini, sasa imekuwa ni halali kuwapiga vita. Hivi ndio hadhari ambayo kwamba wanachukua ibadhi. Maibadhi wanachukua hadhari katika damu ya mtu ya Muislamu, wanachukua hadhari katika mali ya mtu, hawachukui. Na walikuwa hawachukui mali za mtu, walikuwa hawachukui mali za mtu. Al-Imam Talibul Haq Abdullah bin Yahya al-Kindi alipoingia Sanaa, na kabla hapo Hadramaut, na Hadramaut kulikuwa na Bani Umayya alikuwa ameingia na wakafanya ufisadi Hadramaut, wakafanya ufisadi huko Sanaa. Alipoingia na kupigana nao na kuwashinda Hadramaut, basi tazama muamala wake kwanza. Yule ambaye kwamba alikuwa ndo msimamizi wa Bani Umayya, nafikiri ni Ibrahim bin Jabala kama hivyo, akamwambia una khiari yako, tazama kama ukae kwa amani au utoke katika nchi kwa amani. Hivi ndivyo walivyokuwa wanaviona Kiibadhi. Katika zama za Abbasiyin na vile vile ilitokea vita na Waomani. Basi yule waliposhindwa wale Abbasiyin wakakimbia, waliacha kitu chao kidogo hivi, ilikuwa sijui ni pete sijui kitu gani amekimbia. Basi aliweka imamu, hakuichukua ile, imamu wa Kiibadhi hakuichukua, akawarejeshia wenyewe kule kule waliko. Kwa sababu gani? Kwa sababu mali yao si halali. Hata kama damu zao ni halali, mali yao si halali. Hivyo ndio mwenendo wa Kiibadhi. Imamu wa Kiibadhi kaenda katika jihadi, basi likaanguka embe katika shamba ya mtu. Jeshi wake akaenda kaliokota mmoja, alimkaripia vibaya sana, na kama anavyosema Samahat Sheikh Al-Khalili, labda hakumpiga au kumpa nini yote taaziri yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona lembe limeanguka lenyewe, kwa hivyo kumekuwa na kitu shubha.
Huo ndio mwenendo wa maibadhi, na hayo yako mengi katika tarehe yao. Ukirudi katika tarehe zao katika magharibi ya Kiarabu walivyokuwa na kwingine kote, walikuwa ni waadilifu maimamu katika mali za watu na katika damu za watu, hawachezei kitu hicho. Kwa hivyo utasikia makhawariji wametoka, wameua watu, sijui wamefanya kitu gani, wamefanya kitu gani. Ni mambo ambayo kwamba hamyajui, mnachanganya baina ya mambo waliofanya kina Azariqa na wengine na mambo waliofanya na watu na Harawan na maibadhi. Hawa ni tofauti kabisa. Makhawariji na hawa wanaitwa ibadhi ni tofauti kabisa. Chenye kuwajumuisha wao ni kitu kimoja tu, kwamba wao walikataa tahkim, masala ya kupitisha hukumu aliyofanywa katika baina ya Muawiya na al-Imamu Ali. Hilo ndio ambalo kwamba hawakubaliana nalo, kwa sababu ya ushahidi wao wa Qur'ani waliokuwa nao si mahala pake hapo. Sasa baada ya hapo, huyu imamu wa Kibadhi Yahya Abdullah ibn Yahya al-Kindi talibul haq alipokwenda Sanaa, Sanaa pia ikawa kuna fujo huko Bani Umayya, wameibia mali za watu, mali zao wamenyang'anya, wakazijaza jaza katika maghala na kila pahala, wakaenda wakapigana nao wakawashinda. Alikuwa huko ni msimamizi wa Bani Umayya ni Qasim bin Ali Thaqafi. Alipowashinda, je, zile mali walizichukua? Wakazichukua wao hawa maibadhi? Kuuliza tarikh, mali hizo walizigawa kwa wenyewe, wakarudisha kwa wenyewe zote. Na yote haya ninakwambia utayakuta katika kitabu Al-Ansab, Ansabu al-Ashraf cha Abu Ladhuri. Na kwa hivyo al-Imam Nuruddin Salimi radiyallahu ta'ala anhu akasema maneno haya, akasema wa talibul haqqi bi Sanaa hakama bija'alihi fi ahliha wahtashama lam ya'khudhan 'inda madhiqi yawmihi shay'an li nafsihi wala liqaumihi ta'afufan minhum wa man kamithlihim akrim bihim min usbatin akrim bihim kanu yamutuna ala ma absaru min alhuda ma badalu wa ghayyaru. Kwamba huyu talibul haqi alipitisha hukumu katika mji wa Sanaa kwa kuirejesha mali kwa wenyewe, bijalihi fi ahliha, mali yote aliirejesha kwa wenyewe, hakuchukua chochote, pamoja na kwamba alikuwa na dhiki katika siku hiyo, wakati wake huo alikuwa katika dhiki, ufakiri, lakini hakuchukua chochote kwa ajili yake wala kwa ajili ya nafsi yake. Kwa nini? Taafufan minhum wa man kamithlihim kanu akrim bihim min usbatin akrim bihim, kwa sababu walikuwa na ifa, kujizuia na dunia, hawana haja maladha ya dunia hii, hawana haja mali za watu. Na nani alikuwa mfano kama wao? Basi ni kikundi chema kilioje, kikundi chema kilioje. Walikuwa wanakufa, kanu yamutuna ala ma basaru min alhuda ma badalu wa ghayyaru, walikuwa wanakufa juu ya nini? Kwa yale walikuwa wakiyaona ya hao Bani Umayya, kubadilisha mwenendo wa Mtume, kubadilisha uongofu. Kwa hivyo hivi shekhe ndivyo walivyokuwa maibadhi, ndivyo walivyo maibadhi mpaka leo. Na ninapozungumzia maibadhi, sio kadhania nazungumzia watu wa mitaani, nazungumzia ukadhania kwamba nazungumzia maibadhi wanavyuoni wa kiibadhi na zinaposimama dola ya Kiislamu ya kiibadhi ya maimamu. Huu ndio mwenendo wao. Kwa hivyo linganisha haya wewe, linganisha na aliyofanya nani Muhammad bin Abdul Wahhab kwa mujibu wa vitabu chenu wenyewe. Je, ni nani ambaye kwamba alikafirisha watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba damu ya muumini au damu ya Muislamu si halali isipokuwa katika hali tatu tu: ama awe mirtadi, au awe amezini baada ya kuwa ameshaoa au ameshaolewa, au awe kaua nafsi. Naam, ziko hali nyingine kama tulivyosema, ikiwa ni baghi ala al-hukuma al-islamiyya au ala al-imam al-adil, ikiwa yeye pia kamuasi, anampiga vita nani? Imamu mwadilifu vile vile, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Sasa hilo moja. Jengine la kuangalia kwamba tofauti ya maibadhi na soko maibadhi, sikusudii soko maibadhi wote, nakusudia mahawabi. Litazame katika hivi karibuni nimeletewa klipu hapa, nimeona klipu ya kijana mmoja, hakuna haja hata kumtaja.
Anasema kwamba yeye katika hotuba yake anataka watu wawe kitu kimoja, ni jambo zuri, waache vikundi kundi vyote hivi, tablighi, sijui Ikhwan Muslimina, Mashia, Maibadhi, na warudi katika Qur'ani na Sunna na mwenendo wa salaf. Sasa kwanza Qur'ani na Sunna ni sawa na mwenendo wa salaf ni sawa, lakini naona hii clip imeshakuwa refu, bora mazungumzo haya tena yaliyobakia tuyaweke katika klipu nyingine insha Allah tabaraka taala. Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya mwisho kuhusiana na maudhui yetu hii ya kuwakafirisha Waislamu, ambako kwamba kunafanywa na mawahabi, halafu wakawatupia mpira maibadhi, ilhali maibadhi wako mbali kabisa buraa kutokana na tuhuma hizo. Kwa hivyo bora tuishie hapa leo insha Allah tabaraka taala. Hadithi iliyobakia itazungumzwa tukijaliwa uhai na uzima katika darsa yenye kufuata. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.